Tuelekee Dodoma tuangazie sekta ya kilimo katika swala zima la ufugaji. Wafugaji nchini wametakiwa kufuata kanuni na taratibu za kinga na tiba dhidi ya magonjwa ya mifugo ikiwemo ndigana kali. Wito huo umetolewa mkoani Dodoma na naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Ole Nasha, na kuongeza kuwa serikali kwa upande wake itaendelea kuchukua jitihada mbalimbali kwa kushirikiana na jamii kudhibiti ueneaji na madhara yanayotokana na magonjwa ya mifugo. Tuungane na mwandishi wetu Idi Maalim kwa taarifa kamili.
Juhudi za wananchi kujiletea maendeleo kwa kufanya shughuli mbalimbali zimekuwa zikikwamishwa na changamoto kadhaa, sekta ya ufugaji ikiwa moja ya kada inayokutana na matatizo ambayo yanahusiana na shughuli zao, ikiwemo magonjwa ya mifugo. Kama walivyosema wahenga, kinga ni bora kuliko tiba. William Ole Nasha ni naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Hapa anawaasa wafugaji kuwa makini na maambukizo yanayoweza kuipata mifugo yao kutokana na magonjwa hatari, hususan wa ndigana kali ama ndigana moto ambao kwa miaka nenda rudi haukuwa na chanjo dhidi yake.
Kwenye ng'ombe asilimia 45 ya vifo vyote vinatokana na ndigana kali. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba ni ugonjwa mbaya kiasi gani. Kwa hiyo inatuletea shida katika maana ya kwamba mifugo ya wafugaji haiongezeki kwa sababu inavutwa nyuma na vifo hivi vinapotokea kila mwaka. Kwa hiyo serikali imekuwa ikichukua hatua kadhaa ili kupunguza vifo vinavyotokana na ndigana kali. Kwa bahati mbaya sana ni karibuni tu ndio chanjo ya ndigana kali imepatikana.
Pamoja na ushauri huo, Ole Nasha anasema kwamba daima serikali haiwezi kuacha wafugaji peke yao.
Wafugaji wanapaswa kutambua kuwa ulinzi wa afya na ustawi wa wanyama na jamii yao ni jukumu lao, na wao ndio wanapaswa kuongoza katika hizi juhudi. Serikali itaendelea kuchukua jitihada mbalimbali kushirikiana na jamii katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti uenezaji na madhara yanayotokana na magonjwa ya mifugo. Lakini vile vile serikali inafanya hivi kwa kushirikiana na jamii, lakini vile vile na sekta binafsi. Sekta binafsi ni kiungo muhimu sana kati ya jitihada za serikali za kuimarisha afya ya mifugo na jamii yenyewe, kwa sababu wao ndio hasa wanaeneza na kusambaza huduma zinazotusaidia kudhibiti magonjwa na madhara yanayotokana na magonjwa ya mifugo.
Mmoja wa wadau wa mifugo Henry Mbwile ameelezea faida zitokanazo na uchanjaji wa mifugo dhidi ya magonjwa ambayo yanaisakama mifugo.
Kwa hiyo kama ukizuia magonjwa, ina maana ndama kila mwaka unapata ndama, ng'ombe wanaongezeka, ng'ombe wanakuwa haraka haraka, maziwa yanaongezeka. Kwa hiyo mfugaji anapata faida kubwa, na akipata faida kubwa anaweza kusomesha, anaweza kuinua maisha yake akatokana na yale maisha ambayo yalikuwa yanamsumbua duni, kila wakati anahangaika na vifo vya nini.
Kwa mujibu wa naibu waziri wa mifugo William Ole Nasha, serikali inatoa ruzuku ya asilimia 40 ya gharama za uogeshaji mifugo, ambapo takriban lita 20,000 zinatumika kwa zoezi hilo. Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.